Ushikwapo shikamada. Na mwalimu hapa, mwalimu kaka Fred kutoka Dekko Academy kule Trans Nzoia, mwalimu ambaye ni wa haiba ya juu kweli kweli. Kila siku ya Jumamosi yunasi, au niseme nyingi za Jumamosi yunasi hapa katika meza hii ya Dawati_La_Lugha kuangazia masuala yanayohusu lugha tunayoonea fahari kweli kweli, lugha ya Kiswahili. Turuhusu tuangazie sehemu ya ushairi, na katika sehemu ya ushairi tutakuwa tunaangazia vipengee mbalimbali. Chini yake tutakuwa tunazungumzia muundo wa mashairi. Ni sehemu ambayo baadhi ya wanafunzi hutatizika kweli kweli. Tutakuwa tunazungumzia baadhi tu. Leo tunaangazia masuala jumla jumla tuseme. Kwa hivyo tutakuwa tunataja baadhi ya vigezo muhimu ambavyo unafaa kutilia maanani unaporejelea muundo au muonekano wa shairi. Na kando na hilo tutakuwa tunazungumzia uhuru wa mshairi, masuala ya mazda, masuala ya inkisari, masuala ya kuboronga lugha, masuala ya utohozi na kadhalika. Kisha tutakuwa tunazungumzia mbinu za lugha, maudhui na vile vile dhamira. Utohozi ni mbinu ya lugha ama ni uhuru wa mshairi? Mwalimu Hector.
Bila shaka tunapozungumzia utohozi, hii itakuja katika uhuru wa mshairi.
Mshairi, eh?
Naam.
Aha. Kisha tutakuwa tunazungumzia mbinu na kadhalika. Mtazamaji, nina mabingwa hapa. Wa kwanza tayari ushamuona na kusikia sauti, mwingine umemuona japo sauti hujaisikia. Na nuna hapa, sijui ananuna nini. Kaka Fred, hali vipi?
Hali shwari, nashukuru Mwenyezi Mungu. Uzima upo na puma na kupumua kama unavyoniona. Naam. Una jipya?
Unaambia je? Sina. Naambia umekutana na watu wengi na miwa mikononi sana eh?
Aha. Haya kwako siyajui. Hivi uzushi, wewe uzushi na miwa, mbona miwa tu?
Karibu sana.
Mbona usitaje sukari? Mbona usitaje vingine vinginevyo?
Haya, nitaje mahindi. Alopanda mahindi karibu na barabara.
Afadhali.
Haya basi, karibu sana mwalimu katika kipindi hiki cha Dawati_La_Lugha. Kule Dekko hali vipi?
Kule Dekko kwema, tunashukuru wanafunzi wanapambana. Wajua ni akademia tu kule, nafikiri tunaelekea kukamilisha muhula na kila kitu shwari, tunashukuru.
Aha, wanafunzi hawajambo?
Na hawajambo, wanazidi kupambana, nafikiri wanatazama kipindi.
Na walimu?
Naam. Wote kijumla, pamoja na wafanyikazi, wakurugenzi wa shule, wazazi wote wazima.
Familia?
Vile vile aila yangu njema, wajua,
Kongole lakini sasa kukongole kipindi kilichopita hukuwepo hata hivyo, japo nilikukongole upande ule wa pili. Kongole bwana. Kongole kwa
Asante, asante. Ishatosha tu hilo tu, ishatosha, ishatosha.
kupanua wigo, kupanua wigo.
Sasa bwana, mpaka utaje kila mtu ajue.
Hivi wewe unaogopa hivi? Ama kuna kongole nyingi kwa wakati mmoja?
Labda. Lakini yote yote nashukuru Mwenyezi Mungu, ndio sehemu ya maisha.
Karibu. Ndio hapo basi.
Wajua wanasema kwamba utamu wa ndoa ndio watoto. Aha.
Na kwa sababu ushataja ndoa, mama hajambo?
Hajambo pia mzima.
Haya basi, unajua usingetaja singekwenda kule. Kama ushabania mimi nani nianze kufunua funua yaliyofunikwa. Mwalimu Hector,
Na kuona hata kabla nafikiri kabla ya kumleta mwalimu Mbati, yupo mzushi mwingine yajiita Madam Masi Mogiti, anasema kwamba ise kaka kongole sikujua. Sasa madam hukujua nini lali ulijua?
shule gani hiyo lakini?
Anasema kwamba huyu anafundisha shule kule Misikhu, kidogo shule imenitoka toka, naomba nikumbushe. Anasema kwamba mwambie Dalmundo asikuchomee. Aise usinichomee bwana.
Haya, sawa sawa sawa. Unajua wakati mwingine hawa mabingwa hawa si hawa kule nje huwa pana uongo mwingi tu washaeneza. Sasa ukiweka maneno paruanja, si hapa lakini ukiweka mambo paruanja wakati mwingine yaleta kesi sana.
Si hapa, sisi hapa ukovu.
Si hapa lakini kwa mara ya tatu. Naomba nimkaribishe mwalimu HectorMbati. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba, marahaba. Nafuatilia tu haya maongezi yenu, si neno, ni utani tu.
Japo utani tu, rafiki yangu wa siku nyingi kweli huyu kaka Fred.
Naam. Naam.
Sehemu ya pili sasa.
Sehemu ya pili tunaenda kuangazia ushairi na ndugu kaka ataangazia ushairi haswa katika shule za msingi, nami bila shaka nitaangazia katika shule ya upili ni yapi au yapi yanayozingatiwa katika ushairi.
Naam.
Na mwanafunzi akumbuke tu kwamba sehemu hii inajitokeza katika karatasi ya tatu ambapo lazima makinike.
Aha. Karatasi ya tatu shule za upili eh?
Shule za upili.
Shule za msingi, sehemu hii ya ushairi utainiwa katika karatasi gani ama sehemu gani ya karatasi ya Kiswahili?
Inategemea mwanzo unaweza ukaleta katika sehemu ya kama ufahamu, au walete katika sehemu ya Tunasema vihasho, ni maana 1 mpaka 15, au walete swali la moja kwa moja tu tokana na sehemu ya sarufi na msamiati, kwa maana 16 mpaka 30.
Naam.
Kwa hivyo ni uhuru tu wa mtahini.
Naam. Pale ulipo usisahau nina walimu wawili. Kaka Fred ni mwalimu Dekko Academy Trans Nzoia, HectorMbati ni mwalimu katika St Joseph Kitale, shule ya kitaifa hiyo. Kwa hivyo tutakuwa tunaangazia upande ule wa shule za msingi na upande wa shule za upili kuweza kulinganisha, kuangazia inabadilikaje ikija upande wa shule za msingi ikielekea upande wa shule za upili na kadhalika. Na kuna masuala mengi mazuri ambayo unafaa kutilia maanani unapoangazia ushairi, mtazamaji. Mojawapo ni muundo, muonekano, mkao, maneno mengi tu hutumiwa kurejelea sehemu ile. Mwalimu Kaka Fred, naomba utangulize.
Naam, tukianzia pale pale tu kuchambua mtazamaji sehemu ya ushairi kidogo, kama alivyokudokeza na kukujuza Mwalimu Mbati atakuwa akizungumzia ya upande wake wa pili katika shule za upili na nami kidogo tukidadavua katika shule za msingi.
Naam.
Kwa hiyo umesema kwamba ama tukianza pale kwa ushairi, ushairi nafikiri mwisho wa ama kabla ya kipindi wanasema kwamba nyuma ya pazia tumekuwa tukitazama ule wimbo wa amekuwa Isha Mashauzi manani zile taarabu. Nafikiri tulikuwa tukiwa kongola tukiwa hongera samahani, kwamba mara nyingi wao nyimbo zao zipo katika mfumo wa mashairi. Na ukitaka kujua mfumo wa mashairi ndio hii sehemu ya kwanza ya muundo au mkao au muonekano wa shairi.
Naam.
Moja kwa moja mwanafunzi anapoanza kujibu swali ama anapoulizwa swali, hasa swali hili la ushairi, jambo la kwanza ni kuangalia ule mkao tu, mkao yani sura, muundo, mtazamo. Je, shairi hili lipo vipi? Na tunapoangalia ama tunapozungumzia kuhusu mkao au sura ya shairi, tunaangalia moja kwa moja vivyo vya mbajengo tu vya kutazama. Kwa mfano mshororo. Shairi hili lina mistari mingapi? Mishororo mingapi?
Naam.
Hiyo mistari imegawika katika vipande vingapi? Kwa maana kwamba ni beti ngapi? Unajua tunaposema kwamba muundo tu ni kuangalia tu, haihitaji wewe usome wala uanze kufikiria, ni kutazama tu hiki kitu kinakaa vipi.
Naam.
Kwa hiyo tunapoangalia muundo au mkao au sura ya shairi, tunaangalia kwa mfano mistari ni mingapi? Mistari kwa maana ya mishororo. Je, shairi hili lina mishororo mingapi? Baada ya kuangalia, wajua shairi liko na mishororo miwili, mitatu au minne, lina jibu lake ama lina jina lake kwa mfano.
Jina lake sasa kwa kurejelea mishororo.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo tunaangalia tu, kisha tukija pale pale pa beti au ubeti, tuseme beti kwa sababu huenda ikawa zaidi ya moja. Kwa hiyo
Labda nitaomba upitie tu aina hizo ambazo umezitaja kwa kurejelea mishororo, kisha nitaelekea kwa mwalimu labda kwa ubeti. Naam.
nafikiri tutakuja baada ya kualisha lishe hii.
Kuangazia ubeti.
Kwa hivyo baada ya kuangalia mshororo, aje sasa atazame vina. Vina kwa maana kwamba ili shairi lipo vipi. Unapoangalia vina, je, vya kati, vina vya mwisho vinaoana? Je, vinaoana tokea sehemu moja hadi nyingine? Je, vina mkao wake ni upi? Kwa hivyo hapa tunaangalia tu mkao wa moja kwa moja. Na hata pale pale pa mshororo pia utapata kuna vipande. Je, shairi hili ni la vipande vingapi? Wajua kwa mwanafunzi kabla hujaanza kujibu swali lazima uweze kuangalia sura hiyo, na unapata mojawapo ya siri ambayo nafikiri mwanafunzi lazima ama ni sharti aweze kuegemea. Kwa hivyo ni baadhi tu ya sura ya shairi, na nafikiri kabla sijajibu swali lako, kama mwenzangu anaweza kuchangia kisha tusukume hivyo.
Mwalimu Mbati, sijui kama una lolote la kuongezea kijumla kabla tuanze sasa kuangazia vile vigezo mbalimbali hasa kurejelea muundo wa shairi.
Kile ambacho mwenzangu ametaja ni kweli, hizo tu ni misingi ambayo tunazingatia tunapojenga sasa mwanafunzi katika tasnia ya ushairi. Kwa mfano tunapozungumzia vina, kibwagizo, mizani. Kwa hivyo mwanafunzi anajengeka kwa kiwango hicho, na ni muhimu sana katika kiwango cha shule ya msingi mwanafunzi atambue vina ni nini, mizani, kibwagizo, mishororo. Kisha katika kiwango cha upili ndio tunaanza kuingia kwa undani zaidi.
Naam.
Na
Na mwalimu, twende hapo hapo sasa, labda tuangazie mishororo. Umeshataja kwamba mishororo ni mistari ile ambayo inajitokeza katika shairi, ni mingapi, yawezekana ikafanana kutoka kwa ubeti mmoja hadi mwingine, yawezekana ikatofautiana. Labda zungumzia mishororo kimuundo.
Na, mfano labda kutaja tu mshororo kijuujuu. Kwanza utapata kuna baadhi ya shairi ama na shairi lililo na mshororo mmoja tu. Shairi lililo na mshororo mmoja laitwa tathinia kama sijakosea. La pili tathmina. Kwa hivyo utapata tatu tarbia nne tathlitha, hivyo hivyo.
Tathlitha tatu.
Tathlitha tatu nne tarbia, samahani, kisha tano tahmisa, sita usita, inaenda hivyo hivyo mpaka 10 na kadhalika.
Naam, tarbia.
Kwa hivyo unapoangalia mkao, unaangalia, unaweza kuangalia sehemu ya vimegawika katika vipande vingapi ngapi ama beti ngapi ngapi ama mistari ni mingapi kwa kila ubeti. Kisha utaona kwamba kuna vile vile mkao wa hivyo vipande, kwa maana katika shule za
Naam. Naam. Labda tumpishe katika shule za msingi ulikuwa unazungumza.
katika shule za msingi mara nyingi ama halabu utapata kwamba mashairi yao hugawika katika vipande vitatu tu, vipande vitatu, lakini upande wa pili utapata kwamba huwa na kama vipande vinne kwa maana ya ukingo, japo sasa katika shule za upili
Japo mashairi mengi nimeona vipande viwili
Naam.
inategemea viwango.
Mashairi mengi japo kadri unavyoendelea ndo sasa vipande
Naam.
Vinaongezeka.
kadri vipande vinavyoongezeka ndo mashairi yanakuwa haba zaidi, kwamba vipande viwili ndo mengi, kisha vipande vitatu yanafuatia vivyo hivyo, na kadhalika.
Ni kweli. Naam.
Japo mtazamaji, tukukumbushe kwamba tunaangazia mashairi kwa wingi, mashairi ya arudhi kama sijakosea, kwa sababu mashairi huru wakati mwingi hata uende usigundue
Harufi kweli.
Naam.
labda pana mishororo mingapi katika ubeti, upata labda ubeti mmoja mishororo miwili, ubeti mwingine mishororo mitatu, wakati mwingine hata mna beti, shairi lote ni ubeti mmoja kutoka mwanzo hadi mwisho, kwa sababu ya ni mashairi ambayo ni huru. Na mwalimu Mbati?
Umezungumzia dhana nzuri ambayo ni muhimu. Kabla tu sijaangazia umbo, nianze kwa kueleza historia fupi tu ya ushairi.
Naam.
Kwanza inafaa utambue kwamba kuna aina mbili za mashairi, pale ambapo tuna mashairi huru na mashairi ya kiarudhi au mashairi arudhi. Mashairi arudhi vile vile yanaitwa mashairi ya kimapokeo. Ni mashairi ambayo ni ya jadi na mara nyingi yanazingatia kanuni za utunzi. Lazima kuwe na usawa katika beti, mizani. Mara nyingi unapata kwamba mizani ni 16 katika kila mshororo. Kwa hiyo cha msingi pale ni kwamba katika mashairi ya arudhi kuna kanuni ambazo zinazingatiwa, urari wa vina na kadhalika. Mashairi huru vile vile yanaitwa mashairi ya kimapinduzi. Wana mapinduzi waliona kwamba si lazima shairi lizingatie kanuni hizi, kwamba lazima kuwe na usawa wa vina.
Naam.
Ndiposa tukapata kwamba kuna haya mashairi huru ambayo mara nyingi unapata kwamba lina beti moja au lina kipande kimoja kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Naam.
Dhana inayofuata ni sehemu tu ambazo zinarejelewa ni katika mtihani, haswa katika sehemu ya ushairi, ni hili swali la kujadili umbo au sura.
Naam.
Na mara nyingi tunapojadili umbo au sura, ndugu yangu ametaja tu, kwanza tunaangazia shairi lenyewe lina mizani ngapi katika kila mshororo. Kwa hiyo mwanafunzi ataje shairi lina mizani ngapi katika kila mshororo. Na mara nyingi tu mashairi ya Kiarudhi yana mizani 16. Mwanafunzi aorodheshe vina. Je, lina vina vya kati na vya mwisho? Avitaje. Tatu, mwanafunzi adokeze mishororo. Ubeti, kila ubeti una mishororo mingapi? Iwapo kwa mfano ubeti wa kwanza anaweza sema lina mishororo minne katika kila ubeti, hapo bado anajadili umbo. Kisha kuna hii dhana ya vipande au migao. Bado tupo katika umbo. Jambo la kwanza nimezungumzia mizani, la pili mishororo, lina mishororo mingapi katika kila ubeti. La tatu vina, vina vya kati na vya mwisho avitaji. Ya nne ni vipande. Je, shairi lina kipande au halina? Kipande cha kwanza kinaitwaje? Kinaitwa ukwapi. Kipande cha pili kinaitwa utao. Kipande cha tatu mwandamizi. Kipande cha nne ukingo. Kwa hiyo mwanafunzi awe katika nafasi bora ya kutambua vipande hivi.
Kisha mishororo, nishaongelea mishororo kwamba mwanafunzi ataje beti kila ubeti una mishororo mingapi, atakuwa anajadili umbo. Vile vile azungumzie kuhusu kibwagizo. Je, shairi lina kibwagizo? Ukumbuke kwamba kibwagizo ni sehemu au ni mshororo unaorudiwa rudiwa katika kila ubeti. Laitwa kibwagizo au tunaweza sema mkarara au kipokeo.
Naam.
Kwa hiyo mwanafunzi ataje.
Ni sawa na kiitikio pia, ama kiitikio ni kibwagizo kisichofanana?
Ni sawa, ni sawa
Ni sawa na kiitikio. Aha. Kwa hivyo mkarara, kiitikio, kibwagizo au umesema kipokeo?
kipokeo.
Aha.
Na labda kuchangia tu, wajua mwanafunzi vile vile anastahili kuwa makini kwa sababu kuna baadhi ya mashairi hayana kibwagizo,
Vile vile
Kibwagizo, naam.
yana kiishio tu, kwa maana kwamba mshororo unaisha, mshororo wa mwisho unabadilika kila baada ya ubeti. Kwa hiyo anachomaanisha kwamba kinaitwa kiitikio kwa sababu ni kama chorus katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo inaitikia kila baada ya ubeti, mwisho pale unarudiwa.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya mashairi basi kama mwenyewe ulivyosema, mashairi vue, kwa maana kwamba hayazingatii sheria hizo. Kwa hivyo hiyo sentence ama ule mshororo wa mwisho basi ndio ukaitwa kiishio kimalizio.
Na mwalimu amezungumzia kibwagizo, mwalimu tumeangazia mshororo, mwalimu amezungumzia vipande. Sijui kama kuna jingine.
katika mishororo tu labda kumkumbusha mwanafunzi, mshororo wa kwanza tunaita mwanzo, mshororo wa pili tunaita mloto, mshororo wa tatu tunaita mleo, mshororo wa nne tunaita kibwagizo.
Naam. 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 Mwanzo.
Na ameongezea dhana kwamba iwapo shairi halina kibwagizo basi lina kiishio au kituo. Kwa hivyo hayo ndiyo yanayozingatiwa katika umbo.
Umesema mshororo, rejelee sehemu ya mshororo wa kwanza, mwanzo.
Mshororo wa kwanza tunaita mwanzo, mshororo wa pili tunaita mloto, mshororo wa tatu tunaita mleo, mshororo wa mwisho tunaita kibwagizo au kiishio.
Naam. Au kiishio kulingana na iwapo hamna kibwagizo basi. Naam, kuna kipengee kingine pale katika muundo mwalimu ambacho labda
Nafikiri tumesha
kuna swala la mizani.
Naam.
Tunaporejelea mizani tunazungumzia nini? Labda nianze na kaka Fred kisha
na mizani ni ule ama ni mapigo ya maneno. Na mapigo ya maneno kwenye ushairi. Kwa mfano unapoambiwa kwamba neno hili lina mizani mingapi. Kwa hiyo hapa pa mizani mara nyingi ndo sasa tuseme silabi.
ndio silabi katika upande ule mwingine, silabi. Naam.
Naam, kwa mfano mama ni ma ma. Kwa hivyo kwa maana kwamba ni silabi mbili kwa maana ya mizani miwili na kadhalika.
Miwili.
Kwa hiyo
Bila shaka tunapozungumzia mizani ni idadi ya silabi katika kila mshororo.
naam.
Na ukumbuke kwamba kila mshororo una haswa mashairi mengi ya Kiarudhi yana mizani 16.
16. Naam.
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 Naam, mwanafunzi vile vile hapo kwa kuhesabu mizani katika ushairi mwanafunzi awe makini, kwa sababu huenda ulizwe swali kwamba je, ubeti wa pili una mizani mingapi? Au labda aulizwe kwamba shairi zima lina mizani mingapi. Na vile vile mwanafunzi awe makini kwa sababu hatusemi kwamba sheria hii itasalia tu kwenye mashairi yale mnahitaji ya arudhi yale yanayozingatia sheria.
Narudi, naam.
Wakati mwingine huenda labda sheria aliyopewa mwanafunzi sio la kiarudhi, labda ni ile shairi vue, kwa maana kwamba halizingatii sheria. Kwa hiyo mwanafunzi awe makini hapa, asije akasema kwamba alitazama kwenye dawati wakawa wamesema kwamba kila shairi basi linaishia ama kila ubeti tu huwa na mizani mshoro moja huwa na mizani 16.
Aha.
Hapana. Kwa hiyo pia inategemea vipande mwanzo vipande vingapi na kadhalika.
Mwalimu, kuna kipengee ambacho kinatainiwa katika shule za upili, sijui kama tukiweke hapa ama tukiangazie baadaye kabla ya kurejea kwa mwalimu akitanguliza uhuru wa mwandishi, kipengee cha bahari mbalimbali za ushairi.
Naam.
Sijui ni sehemu ambayo tutaizungumzia hapa ama baadaye tuizungumzie hapa.
Lazima. Naam.
Naam.
Haswa tunaporejelea bahari, kwanza kabisa katika shule ya upili mwanafunzi anapoambiwa ataje aina ya shairi ama aina za mashairi, basi atazingatia kigezo cha idadi ya mishororo katika kila ubeti.
Naam.
Je, ubeti wa kwanza hadi wa sita kwa mfano, kila ubeti una mishororo mingapi? Iwapo ni mishororo minne, basi shairi hilo tutasema ni aina gani?
Tarbia.
Tarbia.
Naam.
Iwapo ni mishororo mitatu, tutasema tatlitha. Kwa hivyo katika shule ya upili tunaangazia aina ya shairi au aina za mashairi kwa kuangazia idadi ya mishororo.
Kisha kuna hizi bahari za mashairi. Bahari za mashairi tunaangazia kigezo, tuna vigezo mbalimbali ambavyo vitatuongoza tunapoangazia bahari au mikondo mbalimbali za mashairi. Kwa hiyo mwanafunzi anapoulizwa kuhusu bahari, aweza ulizwa ataje bahari au ataje mikondo mbalimbali. Kwa hivyo bahari na mikondo bado ni mamoja. Kwa hivyo kuna bahari tu mbalimbali katika ushairi. Kwa haraka tu ningependa kupitia vigezo vyote ambavyo vinatumika tunapobainisha bahari mbalimbali za mashairi. Na kigezo cha kwanza ni idadi ya vipande. Mwanafunzi aangazie shairi hilo lina vipande vingapi. Shairi linaweza kuwa na kipande cha kwanza, kipande kimoja, na shairi hilo basi litajikita katika bahari ambayo inaitwa utenzi. Shairi linaweza kuwa na vipande viwili, ina maana kwamba ina ukwapi na nini?
Naam.
Utao.
Utao, naam.
Shairi hilo tutaliita mathnawi. Litajikita katika bahari inaitwa nini? Mathnawi.
Mathnawi.
Bahari ya tatu katika kigezo hicho cha idadi ya vipande utapata kwamba shairi linaweza kuwa na vipande vitatu. Ina maana kwamba lina ukwapi, utao pamoja na mwandamizi. Shairi hilo linaitwa ukawafi.
Naam.
Lina vipande vitatu. Vile vile shairi linaweza kuwa na vipande vinne: ukwapi, utao, mwandamizi pamoja na ukingo. Shairi hilo linajikita katika bahari ambayo inaitwa bantudhi.
Naam.
Bantudhi ina maana kwamba lina vipande vinne.
Vinne.
Hicho ni kigezo cha kwanza. Kumbe katika kigezo cha kwanza tumebaini kwamba kuna bahari nne pale. Ya kwanza ni utenzi, ya pili mathnawi, ya tatu ukawafi, ya nne bantudhi.
Naam. Naam. Kwa wapi? Naam.
Ina maana kwamba lina vipande vinne. Kigezo cha pili ni kigezo cha urari wa vina. Yaani urari tunamaanisha usawa katika vina. Shairi linaweza kuwa na usawa katika vina. Ina maana kwamba vina vya kati na vya mwisho huenda vinafanana kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Basi shairi hilo litajikita katika bahari tunayoitwa mtiririko. Yaani vinafanana, vinatiririka kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Tiririka, naam. Naam.
Iwapo vina vya kati ni ri na ba, vina vya kati ni ri na vya mwisho ni ba, basi vitasalia vile vile ubeti wa kwanza, wa pili hadi wa mwisho.
Naam.
Bahari ya kwanza ambayo tumezungumzia ni mtiririko. Ya pili pale ni ukara. Tutatambua kwamba katika ukara vina vya kipande kimoja havibadiliki,
Lakini kwingineko
kwingineko vinabadilika. Kwa mfano, katika ubeti wa kwanza kipande kimoja kinaweza kwa kuwa na ra na kipande kingine kiwe na ba. Ubeti wa pili utasalia ra kwa upande mmoja, kwa upande mwingine inabadilika, inakuwa ta.
Ikawa labda pana kadhalika, naam.
Hiyo tunaita ukara. Ya tatu ni ukaraguni. Kwa nini inaitwa guni? Ina maana kwamba vina vya kati na vya mwisho vinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Iwapo ubeti wa kwanza ulikuwa na ba na ma, ubeti wa pili utakuwa na ta na da, ubeti wa tatu ma na sa. Kwa hiyo vina vya kati na mwisho vinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Ndio tunaita nini? Ukaraguni.
Japo vinatiririka katika ubeti, kwa maana ya, kwa sababu najua kuna aina nyingine ambayo ubeti wa kwanza kwa mfano ni para para para, ubeti wa pili kapa kapa kapa, ubeti wa tatu na na ma na ma na ma na ma, na kisha kuna lile ambalo ubeti wa kwanza kila mshororo ni vina tofauti kabisa. Kwa mfano ubeti wa kwanza mshororo wa kwanza ni pama, mshororo wa pili ni lata, mshororo sasa sijui
Naam. Kwa hivyo kile ambacho kwa mfano swali kama hilo utasema kwamba shairi hilo ni ukaraguni, au utasema ni la mtiririko, na utajibu kwa kutumia mfano huu. Vina vya kati na vya mwisho vinatiririka katika ubeti wa kwanza, wa pili na wa tatu, ila katika ubeti wa tano na wa sita vina vifanye nini? Havitiririki.
Havitiririki. Kwa hivyo ni mtiririko bado.
Naam, ni mtiririko bado.
Kwa hivyo tumemaliza ukaraguni. Tumesema kwamba ukaraguni ni aina ya bahari ambayo vina vya kati na vya mwisho vinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Inayofuata ni masivina. Hapa sasa tunarudi chini kabisa katika sehemu ya mishororo. Utapata kwamba vina vya kati na vya mwisho vinabadilika kutoka mshororo mmoja hadi mwingine. Bahari hiyo tunaita masivina. Kwa hivyo katika kigezo cha urari wa vina tuna bahari nne pale. Moja tumesema utiririko, pili ukara, tatu karaguni na mwisho masivina. Kigezo cha tatu ni kigezo cha idadi ya mizani. Pale tuna bahari mbili pale, na katika kigezo cha mizani utagundua kwamba kuna bahari ambayo upande mmoja una mizani 8 na upande mwingine mizani ni 4.
Naam.
Bahari hiyo tunaita msuko. Mshororo wa kwanza 8 4, au utapata 8 4 8. Kwa hivyo mshororo mmoja unakuwa mfupi kuliko mwingine, na wa mwisho unakuwa mfupi zaidi, unakuwa na 8 peke yake. Hiyo tunaita msuko.
Msuko. Naam. Mwalimu, labda zile bahari nyingine kwa kuzitaja tu ili mwanafunzi mwenyewe aweze kufanya kazi ya ziada.
Kwa kuzitaja tu mwanafunzi aende aangazie kigezo cha mpangilio wa maneno, na pale kuna mbili, pindu na kikwamba.
Kikwamba.
Na katika kigezo ambacho nilikuwa namalizia ni kigezo cha idadi ya mizani, mwanafunzi aangazie msuko pamoja na kikai. Na
Msuko na kikai. Kuna moja ambayo tulikuwa tunapenda sana enzi zile tukiwa shule za upili, kwa inaitwaje hivi? Kwamba kama kuna bahari zaidi ya moja.
bahari zaidi ya moja tunaita sakarani, moja kwa moja.
Sakarani. Naam, sakarani. Sasa ile mwanafunzi alikuwa akishaona labda tarbia, akishaone shairi hili vile vile ni kuna bahari ya kikwamba, anasema ya tatu ni sakarani, kwa sababu pale juu nishataja kuna aina mbili tayari. Japo nasikia siku hizi ni sehemu ambayo walimu wengi wanachukulia kwamba yule ni mwanafunzi mzembe, sivyo?
Ni mzembe, lazima angalau aorodheshe sehemu hizo bahari hizo mbili kwanza, kisha aandike pale sakarani.
Sakarani.
Naam.
Naam. Mwalimu, tuangazie uhuru wa mshairi. Najua kuna vigezo kadhaa pale. Mwalimu Kaka Fred.
Kwa hivyo nafikiri nimetulia kidogo, Mwalimu Mbati akafafanua ipasavyo kile ambacho naamini basi mwanafunzi ameelimika. Kwa hiyo tukiendelea na mazingatio ya ushairi, hebu tuangalie pale sehemu ya uhuru wa mshairi. Tunaposema uhuru wa mshairi, tunampa mshairi fursa ya kufanya apendavyo. Na hapa ama hii ni mbinu ambayo haiji tu mwandishi au mshairi atatumia uhuru huu kwa lengo labda la kuzawazisha idadi ya mizani au labda urari wa vina kwenye ushairi. Kwa hivyo vitu hivi viwili basi mara nyingi humsukuma mwandishi kuweza kuegemea uhuru huu kwa ajili ya kuipamba kazi yake. Moja kwa moja tukianza na vigezo hivyo au vipera hivyo, cha kwanza ni inkisari. Inkisari ni hali ya kufupisha tu. Tuseme labda mwandishi anataka afupishe neno fulani ili lioane na namna anavyotaka mwenyewe ama namna anavyoona vyo vina vyake vikioana toka ubeti moja au toka ubeti moja hadi mwingine. Kwa hivyo inkisari ni hali tu ya kufupisha. Kwa mfano anasema kwamba labda nataka kusema kwamba nimeona akija, kwa mfano. So sasa pale pale pa nimeona, kwa kuwa nataka afupishe, anaweza kuandika meona, meona, labda dondoshe ni kwa ajili ya kusawazisha kama tulivyosema idadi ya mizani.
Naam. Ya kusawazisha, naam, idadi ya mizani.
Kwa hivyo na kuna mifano mingine tu mingi zaidi ya hapo, natumai unanishika.
Wakati mwingine pia huwa ni katika nia labda ya ulivyosema idadi ya mizani na labda vina pia wakati mwingine.
Vina, kusawazisha vina.
Kujaribu kusawazisha, naam.
Kweli.
Kando na inkisari.
Kando na inkisari, kabla ya mwalimu pia kuchangia, kuna niseme tu kinyume chake kwamba kuna mazda, na mazda sasa ni tofauti na inkisari. Si tofauti, naweza kusema kwamba ni mandugu tu, kwa sababu hapa sasa ni kuongeza maneno ili, kwa sababu maana ni sawa sawa tuna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu tunaongeza neno ili labda lilete ule urari tu tulivyosema. Kwa mfano labda nataka kuandika neno dunia. Tunajua neno dunia ni du, kuna maana ya da, kuna u, kuna na, kuna i na kuna a. Kwa hivyo hapa anaweza kucheza tu na herufi zake ama na maneno yake kwa ajili ya kusawazisha. Tuseme kama vina ni ya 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 ya.
Naam, naam, naam.
Sasa kwa sababu anataka kuleta hiyo ya ya ya, mwisho anaweza kuandika dunia badala ya dunia.
Kwa hivyo akatumia ile ya pale.
Naam, ya pale. Badala ya dunia akasema dunia kwa ajili ya kutaka kusawazisha hivyo vina vyake vya aidha kati ya mwisho. Naam.
Mwalimu Mbati.
Kwa kweli, kwa kuongezea tu yale ambayo kaka Fred amesema, ni kweli, kwa sababu katika shule ya upili tuna ni yale yale tu masuala la inkisari, kule kufupisha neno, ukiangazia mazida, kurefusha kwa neno, ukiangazia tabdila, ni pale ambapo mshairi au mwandishi anadhamiria kutumia neno fulani ili kuleta mapigo fulani. Kwa mfano, ametumia mfano wa dunia. Pale ambapo anasema badala ya dunia anasema dunia. Tafadhali anasema tafadhali. Hiyo ndio tunaita tabdila. Vile vile kuna matumizi tu ya maneno ya ukali kama vile shamba walikuwa wanasema mgunda, nyuni kuashiria ndege.
Mgunda.
Hiyo ndio tunaita matumizi ya ukali au lugha ya ukali.
Sima.
Kisha kuna utoozi vile vile pale ambapo unapata kuna maneno fulani ambayo yameswahilishwa.
Naam.
Naam. Pia huo naam ni tofauti na kuchanganya ndimi.
Japo ni tofauti na kuchanganya ndimi eh?
Kwa hivyo mwanafunzi atambue kwamba hizi mbinu za lugha au tamathali za semi vile vile ni uhuru wa mshairi. Pale ambapo mshairi anaamua labda atumie taswira, jazanda, huo ni uhuru pia. Asijikite tu kwa mawazo kwamba eti inkisari na mazida ndio uhuru wa mshairi peke yake. La hasha. Mbinu hizi za lugha pia ni uhuru ambao mshairi anatumia katika
Ndio swali ambalo nilikuwa nimeulizwa hapa na mwenzetu hapa ambaye vile vile ni mpenzi na mtumiaji mzuri wa lugha ya Kiswahili, mhariri na vile vile msomaji wa habari na mwasilishaji wa vipindi vyetu hapa West Media. Alikuwa amechangia mada hii akisema kwamba katika riwaya tunasema mbinu za uandishi. Sasa tofauti na kwa wapi kija kwa ushairi? Kwa kiasi fulani naona umejaribu kulijibu hilo.
haswa katika ushairi tunaangazia hizi mbinu za lugha ambapo tuna kwa mfano tu tashbihi.
Sasa pale ndo mbinu za lugha hizo.
Hizo ni mbinu za lugha. Mbinu za uandishi ni zile ambazo mwandishi kwa ujumla ametumia kutosheleza kazi yake. Kwa mfano unaweza pata ametumia jazanda. Hizo ni mbinu za uandishi. Aghalabu zinajitokeza katika kazi nzima. Kisha kuna labda ametumia kinaya, ametumia majazi. Hizo ndizo mbinu za uandishi. Naam.
Naam, tuzungumzie, kuna lolote la ziada pale kwa Uhuru? Kuna swala la maudhui kwa ufupi, mwalimu kaka Fred?
Wajua ushairi ama lengo la mwandishi kuandika shairi au kuwasilisha ujumbe wake kupitia kwenye ushairi, basi bila shaka wa ujumbe au maudhui. Kwa hivyo kilichomsukuma ni maudhui. Maudhui basi wakati mwingine usipokuwa makini, haswa kwa yule msomaji au mwanafunzi, usipokuwa makini huenda usitambue maudhui ya nani, ya mshairi. Kwa nini ushairi? Kwa sababu kama alivyoeleza mwalimu, kuna baadhi ya mbinu ambazo huwa zikitumika kwenye ushairi, basi labda msomi asiwe mkaguzi mzuri wa kuiba yale mawazo ya mtahini.
Unanikumbusha Mrisho Mpoto, utunzi wa Mrisho Mpoto siku zote.
Naam, kwa mfano hebu muone, na watu wakanikumbusha, nimesema naye wiki jana, ikawa kwamba tumpigie simu upande wa redio, lakini hiyo ni kazi ya siku nyingine. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu maudhui, langu tu labda tu ni warai wanafunzi kwamba hebu soma shairi zima lote tu, soma shairi zima, angalia, hebu tazama kama kuna kibwagizo, kwa sababu naamini kwamba wanafunzi wengi hasa upande wetu wale wa chini mara nyingi wanaangalia, wanaweza kuteua tu yale maudhui kutokana na kibwagizo, ambayo pia ni sehemu mojawapo ya kuteua.
Kibwagizo eh?
Angalia hicho kibwagizo kinahusu nini, kinaradibia nini mwanzo, alafu pia anza kuchambua tu shairi lenyewe neno baada ya neno, mwanzo mwisho. Kama shairi kwa mfano linazungumzia kuhusu ufisadi kwa mfano. Endapo linazungumzia kuhusu ufisadi, kuna nafikiri mtazamaji atakubaliana na mimi kwamba kuna baadhi ya misamiati ya ufisadi Au chai. Kwa hivyo utapata huyu mwandishi ametumia maneno gani? Haya maneno yaliyotumika hapa basi huenda yanaashiria nini? Ufisadi.
Mhm.
Kama ni uongozi mbaya, kuna baadhi ya maneno au misamiati ambayo imetumika mle ndani ambayo moja kwa moja inaashiria uongozi mbaya.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo siku zote shairi, hebu angalia pia vile vile unaweza kuangalia ule ujumbe sana. Je, huyu mwandishi anasisitizia nini? Kipi kinamuumiza?
Mhm. Mhm.
Naam, au kinamuuma?
Na hata wakati mwingine msamiati uliotumika unaweza ukakuelekeza kujua kwamba shairi labda linazungumzia nini, kwa sababu
Naam.
Naam.
siku zote msamiati unakuendana na mandhari ya shairi. Mwalimu Mbati, naona unanikonyezea ishara tosha na la kuongezea labda.
Ni kweli, ni kweli. Nakubaliana na wewe.
Aha.
Bila shaka tunapozungumzia maudhui ni sehemu pia ambayo inatainiwa sana katika shule ya upili.
Naam.
Na maudhui bila shaka kakangu hapa amerejelea vizuri kwamba tunarejelea kibwagizo. Katika kibwagizo ndipo tunatambua maudhui ambayo yametumika pale.
Naam.
Na si tu maudhui, vile vile kibwagizo kinatuelekeza kutambua anwani mwafaka ya shairi ambalo umepewa.
Mhm.
Maanake swali la kwanza mara nyingi huwa linakuwa lipe anwani mwafaka shairi hili.
Naam.
Bila shaka tunatambua anwani kurejelea kibwagizo.
Mhm.
Naam.
Mhm. Kuna ile sehemu nyingine ambayo ipo katika shule za upili, haipo shule za msingi. Sasa unajua mwalimu na mwanafunzi pale nyumbani tunajaribu kusawazisha pande zote mbili, na ndio maana baadhi ya vigezo tunaviangazia moja kwa moja na mwalimu Mbati upande ule wa pili.
Naam. Naam.
Usisahau ni kitengo cha pili ama awamu ya pili ya kipindi cha Dawati_La_Lugha, tuangazia mazingatio masuala mbalimbali yanayohusu ushairi, nikiwa na mwalimu kaka Fred hapa pembeni, mwalimu shule ya Dekko kule Trans Nzoia, mwandishi mhariri Yunasi hapa, kisha na mwalimu Mbati Hector, somo wa Hector Bellerin wa timu ya kule kwingine, Yunasi hapa, na vile vile ni shabiki wa Arsenal.
Chokozi,
Uchokozi umeanza.
unaposema hivyo, unajua ukimtajataja tu mwana Arsenal hapa, hata yupo rafiki yangu, nafikiri ameniambia wakati nilikuwa akaniambia, kaka, hebu msalimu bwana Hector, natumai ni mfuasi wa Arsenal.
Uombea Arsenal.
Huyu ni jamaa anaitwa Amos Mahisa, mwalimu huyu wa shule ya Namarambi Boys.
Aha. Aha, namtambua kabisa.
Rafiki yangu unamtambua eh?
Namtambua kabisa.
Unamtambua eh?
Aha, unamuona.
Siku hizi wanachapisha hadi jedwali, wanageuza juu
Kwa hivyo
Unajua, nilitarajia maongezi hayo nitaondoka hapa bila kuzungumza, lakini yameniandama.
chini.
Mgala muue akimpe.
Kuna mwingine hapa pia mwana Arsenali, japo si kaka Fred wala si mimi, lakini mmoja wetu hapa.
Tunakusifia tu.
Niruhusu mtazamaji, tuje hapo kwako. Kuna kigezo cha badilisha ubeti fulani kuweka katika lugha isiyokuwa ya kishairi. Tuzungumzie sehemu hiyo mwalimu Mbati.
Haswa ni inaitwa lugha tutumbi au lugha ya kawaida au lugha ya mjalizo. Mara nyingi wanafunzi wanaambiwa andika, si lugha ya mjalizo tu, vile vile inaitwa lugha ya nadhari.
Mhm.
Mara nyingi mwanafunzi anaambiwa ageuze ubeti, kwa mfano ubeti wa 6 au andike katika lugha nadhari.
Naam.
Hii ina maana kwamba mwanafunzi inafaa andike utungo huo kwa lugha ya moja kwa moja, lugha ya mfululizo, lugha ya insha, lugha inayoeleweka kwa urahisi.
Mhm. Naam.
Na kuna mambo tu ambayo yanazingatiwa pale.
Mhm.
Jambo la kwanza, mwanafunzi inafaa aondoe uhuru wa mshairi ambao umetumika pale. Kisha jambo la pili ni kwamba huo ubeti ambao umetumika pale ugeuzwe uwe aya.
Mhm.
Kwa hivyo mwanafunzi ataandika kwa aya. Kisha kuna mdokezo ambao ni muhimu sana mwanafunzi anapoanza kueleza ubeti huo kwa lugha nadhari. Aanze kwa mdokezo kwamba ni muhimu ataje mwandishi anasema kwamba, au mara nyingi tunatumia nafsi ya tatu tunapoandika ubeti katika lugha ya nadhari.
Mhm.
Kwa hivyo mwandishi aanze kwa mdokezo, mwandishi anasema kwamba, au aseme mshairi anasema kwamba, kisha aendelee.
Mhm. Kisha endelee. Mhm.
Kisha aondoe hizi alama za uakifishaji ambazo zimetumika pale, aweze kuziondoa.
Mhm.
Uradidi ambao unajitokeza pia aondoe, kusiwe na uradidi ama kile kibwagizo kisijitokeze pale kama kina.
Mhm. Mhm. Katika lugha nadhari.
Naam.
Naam, tumalize kipengele kimoja. Najua dhamira na maudhui ni vipengele ambavyo vinaoana.
Naam.
Sijui kama sehemu hii utainiwa kitofauti ama ni kwa mkondo ambao labda unakwenda sambamba. Mwalimu Hector, dhamira, maudhui katika ushairi?
Katika sehemu ya shule za upili tunapozungumzia dhamira, bila shaka ni lengo la mshairi. Mwandishi anadhamiria nini ama anadhamiria kupitisha dhana ipi katika jamii?
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mara nyingi swali litakuja, eleza dhamira la shairi hili.
basi inamhitaji mwanafunzi aeleze dhamira au lengo la mwandishi. Inaweza kuwa lengo la mwandishi ni kuwaonya wananchi dhidi ya viongozi fisadi, na nisihitaji ufisadi nikaja nikakamatwa, manake Kenya hii yetu ufisadi unazidi kuenea kila mahali.
Na wewe huna afisa wa polisi hata mmoja.
Kwa hivyo hayo ndiyo ambayo yanazingatiwa haswa katika dhamira. Naam.
Mbinu za lugha najua ulikushagusia awali. Kaka Fred, una lolote la kuongezea labda?
Nafikiri alishasema, na katika shule za msingi mara nyingi ni baadhi ya swali mwanafunzi anaweza kuulizwa labda ataje tuseme methali nukuliwe humo ndani, kisha ambiwe ataje aina ya mbinu ya lugha iliyotumika pale, au aulizwe tu moja kwa moja kwamba ni mbinu ipi ya lugha, tuseme kwamba ni tanakali za sauti kwa mfano, kama ni istiara, kama ni tashbihi, kama ni methali yote uliyoitaja na mbinu nyingine. Kwa hivyo anaweza kuulizwa moja kwa moja tu akataje toke kwenye, au labda akaeleze, au labda akatoe kisawe. Kwa mfano kama ni methali iliyotumika, ambiwe toa kisawe cha methali ama eleza maana ya methali hii kama ilivyotumika kwenye kifungu hiki. Kwa nini? Kwa sababu wajua ushairi unaweza ukatumika kama sehemu ya kutahini ufahamu, ujue hivyo.
Naam.
Kwa hivyo endapo itatoholewa ama italetwa kwa mfumo wa ufahamu, basi mwanafunzi awe tayari kuyakabili yale maswali.
Lakini Mwalimu Hector, au mabingwa upande wa shule za msingi wana raha kweli.
Naam. Naam.
Abachada.
Hamna raha kwa sababu viwango vya
Kuna raha kweli.
Si kama kule juu kama ufahamu.
hebu nikuchechawize bwana. Wajua
Labda nizungumzie tu kile ambacho kina watatiza wanafunzi hapa juu, haswa katika sehemu ya ushairi, ni wanafunzi wengi wana kwa Kiswahili wanasema kwamba, kwa Kiingereza wanasema kwamba wana negative attitude, mtazamo hasi.
Kinambo. Okay. Mtazamo hasi.
Wengi wanadhani kwamba ushairi ni sehemu ngumu, na ukweli usemwe kwamba ushairi ndio sehemu ambayo inaweza ikamwokoa mwanafunzi iwapo ataelewa tu vipengele ambavyo tunazungumzia hapa, na kutaja tu shairi lolote, swali ambalo mwanafunzi atarajie tu moja kwa moja. Swali la kwanza huwa ni lipe anwani mwafaka shairi hili. La pili muundo. La tatu aweza ulizwa aeleze nafsi neni au nafsi nenewa. Nafsi neni ni yule ambaye anazungumza, nafsi nenewa ni yule ambaye anazungumza, wale ambao wanapokea ujumbe. Kisha sehemu ambayo inafuata ni bahari. Mwanafunzi anaelezwa abainishe bahari. Kisha sehemu inayofuata mara nyingi ambayo pia hujitokeza ni matumizi ya mistari mishata. Hizi ni mishororo ambayo haijitoshelezi kimaana, na maana yake lazima ubaini unaposoma mshororo unaofuata. Mwanafunzi anaweza ulizwa ataje matumizi ya mishata katika shairi ambalo amepewa. Kwa hivyo mbali na hayo, umezungumzia maudhui, hilo pia ni swali ambalo mwanafunzi atarajii.
Naam.
Ni baadhi tu ya maswali ambayo lazima mwanafunzi atakumbana nayo. Kisha mwanafunzi akumbuke tu kwamba katika shule ya upili kuna visehemu viwili. Sehemu ya kwanza ni atapewa shairi la Kiarudhi. Sehemu ya kwanza samahani, atapewa shairi la Kiarudhi. Sehemu ya pili atapewa shairi huru. Kwa hiyo mwanafunzi atofautishe umbo la shairi la Kiarudhi na umbo la shairi huru. Naam.
Asante mabingwa bana, kazi nzuri. Naomba nihitimishie pale mada hiyo. Mwanafunzi, una la ziada zaidi? Usiseme sasa kama kuna sehemu hatujaangazia si muhimu. Si tunakupa mwongozo tu, na nimefurahi kwamba tumegusia kona zote, pembe zote zinazohusu ushairi, shule za msingi na vile vile shule za upili. Mwalimu Hector atakuwepo kongamanoni kama sijakosea.
Naam, atakuwepo.
Natumai amethibitisha. Unajua nambari yako ndo tunaomba thibitishe huko, asithibitishe tu hewani kisha tusimuone wale.
Yule muungwana siku zote usifike kwa vitendo.
Hivi unamtaja yule ni kana kwamba yuko hapa, sema huyu.
Sasa si nimesema yule kwa mara tatu bwana.
Mbona tuandikie mate na wino upo.
Mate lali wino upo.
Mwalimu Hector
Bila shaka nitakuwepo katika kongamano ambalo linaandaliwa hivi karibuni hapa Kibabii University, na nitashirikiana na wanajopo wenzangu katika shule ya kitaifa ya St.
Kibabii, naam.
Joseph. Naamini kwamba wataweza kuwasili.
Asante. Asante.
Na mwisho, mimi nitapenda tu kupeana fursa au salamu kidogo tu kwa watu wachache tu, manake Waluhya tunapenda salamu na itakuwa vibaya niondoke hapa na nimepewa orodha watanimaliza.
Naam, naam. Naam, naam, naam. Naam. Kama utafanya hivyo tu, kama utatuhakikishia ulilosema kabla.
Nimehakikisha kwamba nitakuwepo katika
Haya, haya, endelea basi.
Kwa hivyo kwanza kabisa ningependa kumshukuru babangu mzazi ambaye ni mwalimu wangu wa lugha ya Kiswahili.
Naam.
Yeye ndiye ambaye amenichochea sana katika tasnia hii. Kisha kuna ndugu yangu ambaye namvulia kofia haswa katika masuala ya Kiswahili.
Naam.
Vile vile ningependa kumvisha koja Bwana wa Bomba ambaye ni mwelekezi wangu katika shule ya upili ya Mtakatifu Yusufu au St.
Naam.
Joseph, nikiwa mwanafunzi katika shule hiyo, na vile vile akanivisha koja katika shule hiyo hiyo pia nami nikawa mwalimu pale. Kwa hivyo namvisha koja. Idara nzima ikiongozwa na Bikaunda, wote pia nawavulia kofia. Wanafunzi wote wa St. Joseph wamesema kwamba nipitishe salamu na najua wananitazama hapa, na wahakikishia kwamba safari bado tutazidi kukieneza Kiswahili. Mwisho, si mwisho bali kuna watu ambao nisipotaja pia watanimaliza. Kuna rafiki wangu wa dhati ama niseme wa karibu, anaitwa Winnie Kate.
Mtaje kwa sauti bwana.
Popote alipo najua ananitazama.
Hilo tabasamu la tosha.
Linatosha, linatosha popote ulipo na kuvulia kofia.
Atoshe mwanangu.
Kwa hivyo mimi nasema kwamba bali na kuwa mwalimu pia nimechangia katika uandishi pia, haswa katika diwani ambayo inaitwa Nguvu za Sindano na hadithi nyinginezo ambazo pia kuna mwandishi au mhariri mkuu hapa kaka Fred. Natumai mwanafunzi popote alipo, kama kitabu hiki hajakipata anakosa mengi. Ni kitabu ambacho kinaangazia masuala ibuka katika jamii. Kwa hivyo mimi nasema asante, na zaidi ya yote tunashukuru Mungu kwamba tunazidi kukiendeleza Kiswahili. Asante.
Nilidhani katika orodha hiyo ungeongeza Mikel Arteta na wana Arsenali, lakini
Labda kuzungumzia tu masuala na Arsenali, nimejaribu kujiepusha na masuala hayo kwa sababu
upo mapumzikoni.
nipo mapumzikoni na sitaki kuendelea zaidi, manake tumeumia kwa muda na najua Arteta ananitazama popote alipo. Tafadhali wewe Arteta, tumechoka.
Asante kaka Fred, shukrani.
Siku zote
Sijui kama una lolote la ziada tukihitimisha, labda ukizungumzia pia kongamano.
nafikiri nikizungumzia tu kwa upande wangu, wajua ameeleza mengi na sio vizuri aeleze na mkubwa wake mwenyewe hajasema bwana, lakini kwa kuwa amesema nishamueleza aseme, lakini niacha nisisitizie tu, sio bwana? Na kama kawaida mtazamaji, nashukuru, najivunia kwa sababu baadhi ya waandishi ambao nimelea akiwemo Mwalimu Mbati huyu hapa, naona amefanya kazi nzuri. Amesema kwamba kuna kazi tumefanya Nguvu za Sindano, na ni kazi ambayo kwa kweli naweza kushukuru Mwenyezi Mungu imenikuza mimi na pamoja na kiji kampuni changu kidogo kinachoitwa Kitovu cha Hadithi. Na kama wewe ni mwandishi basi unaweza kusema nami ama useme naye au useme na Dalmus hapa, basi tutakuzana. Wajua siku zote wanasema kwamba mti wa matunda hauwezi ukala matunda yake yenyewe, lazima basi mtu mwingine ale, sio bwana?
Naam.
Vile vile wakasema kwamba ukipendwa na mfalme penda na wenzako. Nafikiri kwa hayo na mengine tunazidi tu kukuza lugha ya Kiswahili kutokana na hiki tunachokifanya. Na mwisho unasema kwamba muda wako una kikomo. Kwa hivyo kamwe usiupoteze muda wako kwa kuishi maisha ya mtu mwingine. Jaribu tu kuishi maisha yako wewe mwenyewe.
Itabidi nami pia nitoe nasaha.
Naam. Kwa hivyo kwa yale machache mtazamaji, tukutane upande wa pili.
Amenipa changamoto.
Naitwa Mwalimu Kaka Fred.
Mwalimu Mbati,
Itabidi nitoe nasaha ya mwisho.
labda kwako kwa sekunde 30. Unajua muda wetu naambia umeyoyoma.
Naam. Ushakamilika. Naam.
Naam.
Nasaha tu ambayo natoa katika jamii ni kwamba safari huanza na hatua moja. Na mwanafunzi au msikilizaji au mtazamaji ambaye ananitazama siku ya leo, naweza nikamuhimiza kwamba asife moyo anapopiga hatua ambayo imejaa changamoto, azidi kujikakamua. Maanake safari ni hatua.
Mwanzo kwa hatua.
Naam.
Amina, amina.
Hapo basi.